Has Billion, moja story kubwa ambazo leo nadhani zitakuwa zimebreak zaidi the internet. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, moja ya story ambazo zilikuwa zina trend zaidi ni kuhusiana na FOA, moja ya EP ambazo tunategemea kwamba zikitoka basi zitaiandika historia ya kuwa EP ya kwanza kwenye maisha ya DiamondPlatnumz, na EP ambayo pia inasubiriwa kwa hamu, EP iliyofanikiwa pia kuweza kuchafua mitandao ya kijamii, ambapo naambiwa mitandao yote ya wale ambao ni mashabiki wa DiamondPlatnumz imeenea rangi moja tu ya orange. Na kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho kinaendelea, nadhani pia mnaweza mkawa ni sehemu ya watu ambao pia mmepata ya time ya kuweza kuzungumzia hili mara baada ya kuweza kulitazama zaidi ya mara moja. DiamondPlatnumz leo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ikiwa ni masaa machache sana kwenda kufikia siku ambayo inabidi tuweze kufanya listening party ya EP hiyo. Unaambiwa mwana Has Billion ameshare na sisi picha ambayo inaonyesha watangazaji wa kituo chake cha Wasafi ambao wote wamevalia mavazi ambayo ndani yake yamejaa wino ule wa orange, na baadaye pia na hashtag ya FOA, hashtag FOA FOA, na ameandika hivi: "A big FOA love from the number one morning radio show." Akasema hicho kituo cha Wasafi kinaendesha kipindi kinaitwa Good Morning, ameweka hashtag ya Good Morning kupitia Wasafi FM, na akawa amewataja pia watu ambao wamejitokeza kuweza kusapoti hiki ambacho kimefanyika. Wa kwanza ni Oresti Kawau, akamtagi kabisa, akamtagi pia Zembwela, akamtagi Zungu, akamtagi pia Charles William, akawa amewatagi watu wengi ambao pia wamejitokeza kwenye hii picha. Of course hapa ukiangalia kwa upande wake amewatagi watu wanne, lakini mimi nikiangalia hapa kwenye picha ninaona watu watano. Nadhani pia kuna picha ambazo zinapita kupitia hii video na unazitazama. Kauli ya kwanza ni kuwashukuru wafanyakazi wake ambao wako mstari wa mbele kuweza kumsapoti na kuipromoti pia hii EP ambayo nadhani wana Has Billion wote wako tayari kuweza kusikiliza ni nini na nini ambacho kitaachiwa. Ametangaza kwamba ataachia siku ya leo na itakuwa ni majira ya usiku wa saa 6 kwa majira ya Afrika Mashariki. Kwa ambao mnapatikana nje ya Afrika Mashariki pia kwa upande wenu nadhani kuna majira mkibadilisha majira ya saa 6 za usiku Afrika Mashariki kuja kwenye nchi ambayo unapatikana, pia unaweza ukajua kwamba kwenu itakuwa ni saa ngapi, ili iwe rahisi kwa upande wako pia kuweza kuisubiria. Una maoni gani kuhusiana na hili ambalo kwa upande wa DiamondPlatnumz amelidokeza? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia siwezi kukuacha hivi hivi, naomba nikuache na hii hapa. Upande wa Konde Gang mle ndani kuna mtu mwingine ambaye pia ulishawahi kupiga naye kazi ukiachana na Hamu, kwa sababu tunajua CEO tayari umeshamteka, CEO yuko pale unapiga naye kazi. Kuna mtu mwingine ambaye labda wa Konde Gang ulishawahi kumfanyia kitu ambacho ulikifanya kwa Hamu?
Yeah, Chinga naye nimesha kumwahi kumhudumia. Yeah, of course.
Alikuja ofisini kwetu hapa ama ulimfuata
Nilimkuta pale ofisini, nikamwambia bana bro, fresh, tisha nini? Katisha. Unaona? Go.
na lugha yake ile? Alisababisha mpunga?
Fresh, yani bana mimi kiukweli niseme mnafiki. Jamaa kienda mimi ananilipa hela zangu, maisha yanaendelea.
Hakuna longolongo.
Hakuna kitonga. Kienda.
Sema siku hizi ni kama vile wanaheshimu pia kazi, unajua jamaa unapambana,
Wachache sasa. Unajua kuna wasanii ni wachache. Bro, kuna wasanii mpaka wengine sasa hivi kuwataja hapa ni yani hawathamini hicho kitu. Yaani wanaheshimu, wanachukulia kawaida tu hizi kazi. Ah, yule sana nyoa tu. Unajua sisi kazi zetu watu washindwa kutambua kitu kimoja. Kazi ya kunyoa ni kama hii ni kama hospitali au sisi ni kama madaktari wa nywele, kwamba yaani wewe nenda kokote, lakini mwisho wa siku utafanyaje? Utakata nywele, utanyoa nywele. Yaani ndio kama hivyo. Kwa hiyo kazi zetu sisi ni kazi kama za wito, kwamba tunahudumia watu wengi, kuna madaktari, wabunge, watu gani. Yaani hata leo ukitaka wewe uende kwenye shughuli yako na harusi yako, lazima uje saluni tukunyoe. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni kubwa sana, sema tu watu wanachukulia poa.
alafu najitokeza mara kwa mara.
Watu wanachukulia kawaida sana.
Kwa hiyo mzee, unaweza kaenda kwa mtu yani sometimes unawasha gari ama unaita Uber, unaenda mpaka pale, unategemea huyu kwa sababu ni mkubwa nitatoka niko fresh amejipanga, alafu mwisho wa siku mambo yanagoma.
Mi kabla ya kwenda kwanza wanakujaga wengine kabla ya kwenda mimi kabla ya kwenda kwa mtu kumnyoa nitampa package yangu kikweli, kubaliana na package yangu, nitampigia usafiri na nini, atanilipa.
Unatuma package.
Kama anapiga simu bana, inakuwaje? Na fresh fresh, njoo si sehemu fulani, naenda. Kwa hiyo nampa package yangu mimi shilingi kadhaa. Nishafanya kazi na watu wengine wakubwa, wengine watu wa serikali. Kwa hiyo wana deserve, wanalipa hela vizuri, maisha yanaendelea.
Watu wanaamini kwamba watu wa entertainment waga maneno yanakuwa ni mengi kuliko utoaji. Watu wa kiserikali kidogo waga maneno ni machache alafu utoaji ni mkubwa. Experience yako imekaaje?
Yeah, of course, kweli watu wengi wa entertainment wengi wao wanakuwa na hizo tabia sana. Yaani wanapendaga kimseleleko fulani hivi. Watu wa serikali wanalipa, si wanatambua hii kazi kama kazi nyingine. Sasa wao wanatumia ile entertainment zao kwamba na nini na nini, ila wengine wana mimi nafanya, kuna watu wakazi wa entertainment wanakuja ofisini wanalipa vizuri tu fresh, maisha yanaendelea.
Bwana Has Billion, miongoni mwa vitu ambavyo wengi walikuwa wananiuliza sana ni Hamo unamweka nafasi gani miaka 5 ijayo, na especially wanakujaga na hili kwa kumlinganisha na wasanii wengine. Umelipa hilo jibu, wakasema hujui ni aje, lakini atakuwa ni mkubwa sana, si ndio? Tupe specification kidogo.
Mimi nimezungumza kwa sababu sinaona hiyo utendaji wake wa kazi anapofanya kazi. Kwa hiyo ukiona mtu kabisa ana juhudi zake, anafanya kazi kwa juhudi, unaamini matokeo yake ni makubwa. Ni kama leo umepanda, huwezi kupanda karanga ukategemea utavuna mahindi. Kwa hiyo jamaa, kama umepanda karanga utavuna mahindi. Kwa hiyo anajitahidi kufanya kazi, anafanya kazi kwa bidii. Na ndio maana miaka 5 ijayo kiukweli atakuwa ni msanii mkubwa sana sana tu. Mimi naamini hayo maneno nakwambia, mimi ninachokwambia hiki, kwa sababu unaona jinsi jamaa anavyohangaika kufanya kazi.
Bwana Has Billion miaka 5 kutoka kwa Msukuma. Of course sasa hivi ni official, wanasema official japo haja officialize yeye, kinyozi wa Harmonize, maana hizo title ndo ambazo zinatembea sana mitandaoni. Amefunguka hivyo. Yapi ni maoni yako by the way? Na Msukuma pia ningetamani uambie wana Has Billion wanakupataje wakihitaji, bei zako zikoje, ama ndo package za kina Konde?
Of course mimi napatikana Mwenge Mpakani hapa. Ukifollow Instagram yangu inaitwa Msukuma Cutting_tz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.